Bwana, mwaka mpya wa 2022 wasanii wengi wa kizazi kipya katika nchi hii ya Tanzania wameonyesha kujipanga kweli kweli kuwakilisha game hili la muziki wa Bongo Flava katika level zile za kimataifa, na mambo yamekuwa kweli na mambo yamekuwa mbulubulu kweli kweli kwa upande mzima wa wasanii wa hapa Afrika, kwa upande mzima huu wa Tanzania. Bwana, siku ya leo kuna habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba mziki wa nchini Tanzania, nazungumzia hapa Bongo Flava, unazidi kukua kwa kasi kweli kweli, ukizingatia kwamba MARIOO ameingia kwenye chati kubwa kweli kweli katika mziki huu wa kizazi kipya katika bara hili la Afrika, na pia vile vile ameweza kuitoa ujumbe mzito kweli kweli kwa wasanii wakubwa wa hapa Tanzania. Nazungumzia ALIKIBA, harmonize na mtu mzima diamondplatnumz kutoka lebo ile ya WCB. Bwana, kuna ujumbe mzito kweli kweli ambao harmonize ameweza kuandika siku ya leo, na ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa upande mzima wa wasanii wakubwa katika nchi ya Tanzania, na inaonyesha wazi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava umezidi kukua kweli kweli na unazidi kutanuka katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Tukumbuke tu kwamba wasanii wakubwa watatu, nazungumzia hapa ALIKIBA, diamondplatnumz na mtu mzima harmonize, wamekuwa wakitoa hit song ambazo zimekuwa zikiwa bank kweli kweli katika mwaka huu 2021 na pia mwaka huu 2022, na pia tunaona wazi kabisa kwamba wametoa ratiba nzima ya mwaka huu 2022 kwamba watafanya hiki na kile ili mradi kupush game la muziki wa Bongo Flava liweze kufika mbali zaidi na liweze kufika katika level zile za international. Lakini tunaona wazi kabisa kwamba wasanii wadogo ama wasanii ambao wanakuja kwa kasi kweli kweli, basi hapa namzungumzia mtu mzima MARIOO, Toto Badi, baba wa Mimi Mars, ama kipenzi cha Mimi Mars, amekuwa akitoa hit naye na amekuwa akifuatilia nyayo za kaka zake ama nyayo za watu ambao amewakuta katika game hili la muziki wa Bongo Flava na kufuata nyayo zao na kufika mbali zaidi katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Bwana MARIOO ameshika namba kubwa kwelikweli katika mziki huu wa Bongo Flava katika upande mzima wa wasanii ambao wanakuja kwa kasi katika nchi ya Tanzania. Sasa siku ya leo nenda kusomea ujumbe ambao ameweza kuandika MARIOO katika ukurasa wake wa Instagram kuonyesha wazi kabisa kwamba mziki anaofanya MARIOO katika nchi ya Tanzania na katika bara hili zima la Afrika umezidi kukua kwa asilimia 96 katika mziki wake huo Bongo Flava katika nchi hii na katika bara hili zima kabisa hili la Afrika. Bwana MARIOO ameweza kuandika hivi: asante Mungu, wimbo wetu pendwa Amor umeshika namba 1 TikTok na namba 2 Shazam huko Nigeria. Katika pale kopa na pia vile vile akaandika she Abegio, akamaanisha kwamba anashukuru. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba nyimbo yake ile ya Amor ambayo ameimba akiwa amemshirikisha Jovi, inaonyesha wazi kabisa kwamba nyimbo hii inafanya vizuri kweli kweli na imepokelewa vizuri kweli kweli na wapenda muziki mzuri katika bara hili la Afrika, hasa katika upande ule mzima wa Afrika Magharibi, anazungumzia katika nchi ile ya Nigeria. Basi mwanamuziki huyu amekuwa akipendwa kweli kweli na watu wengi wamekuwa wakifanya zile lilifu za TikTok na pia vile vile wakiwa wanasikiliza sana nyimbo hii Shazam, na wamekuwa wakidownload sana kupitia Shazam katika upande mzima wa Nigeria. Bwana, hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba muziki wa Tanzania unazidi kuvuka mipaka katika bara hili la Afrika na unazidi kutanua wigo katika upande mzima huu wa muziki na burudani katika bara hili la Afrika. Bwana, hili sio jambo dogo, hili ni jambo kubwa kweli kweli kwa upande mzima wa Tanzania na kwa upande mzima wa wasanii ambao wanachipukia kwa kasi kweli kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana MARIOO anahitaji pongezi kwa dhati kabisa, na pongezi ambalo linamfanya yeye afike mbali katika muziki wake huu wa Bongo Flava, kuzingatia kwamba sio kitu cha kawaida kwa msanii mdogo kama huyu kufika katika nchi ya Nigeria na watu kuwa wakipay attention kwa muziki anaofanya MARIOO na kuwa namba 1 katika upande ule mzima wa TikTok na upande mzima wa Shazam amekuwa namba 2 katika nyimbo yake hii ya Amor ambayo amemshikisha Jovi. Bwana, huu ni ujumbe ambao unakuwa wazi kabisa na watu wameweza kuelewa tofauti, na baadhi ya watu wameweza kuelewa vizuri kabisa kwamba MARIOO hapa ameandika kitu gani katika nyimbo yake hii ya Amor, na pia tunaona wazi kabisa kwamba ujumbe huu umeenda kwa nani nani katika nchi ya Tanzania na katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Bwana, ujumbe huu ukiangalia kwa makini zaidi utagundua kwamba ujumbe huu umeandikwa na MARIOO, lakini kitu ambacho kimekuwa kikilengwa kikubwa sana katika muziki huu wa Bongo Flava ni kuwa anawapa attention wale wasanii wakubwa watatu. Nazungumzia pale ALIKIBA, harmonize na mtu mzima diamondplatnumz, kwamba kijana wao ambaye ni MARIOO Anakuja kwa kasi kweli kweli na anakuja kutake over game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Tukumbuke kwamba lebo ya WCB walitaka kumsaini mtu mzima Marioo, lakini Marioo akaweza kuwachomolia nje na kusema kwamba yeye kama yeye yupo tayari kabisa kuanzisha lebo yake ya Bad Boys ya Matoto Tundu, na yuko tayari kuingia katika lebo yoyote ya muziki katika nchi ya Tanzania na atajisimamia yeye mwenyewe akiwa na lebo yake hiyo ya Bad Toto, ya Bad Tundu, ya Bad Toto ama Toto Badi katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Marioo na kwa upande mzima wa mziki wa Bongo Flava. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mziki wa Marioo unazidi kukua na ishara wazi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania unazidi kuvuka mipaka na zaidi ya Afrika Mashariki na kwenda katika upande mzima wa Afrika Magharibi katika bara hili la Afrika. Bwana, inasemekana kwamba Marioo amekuwa akimtungia nyimbo hizi za mapenzi mpenzi wake mpya ambaye ni Mimi Mars, mdogo wake wa Vanessa Mdee ama shemeji yake Rotimi, kwa sababu tunafahamu kwamba Marioo amekuwa akimpenda sana, akionyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa mrembo huyu ambaye ni Mimi Mars, mdogo wake Vanessa ama shemeji yake Rotimi katika upande huu wa Tanzania. Bwana, Mimi Mars ni mrembo kweli kweli na inaonyesha wazi kabisa kwamba ameteka hisia za dhati kabisa kwa upande mzima wa Marioo, na pia tuna wazi kabisa kwamba Marioo amekuwa akitunga nyimbo nyingi za mapenzi ambazo zimeenda kumlenga mrembo huyu kwamba ili mradi tu aweze kuwa naye, na tuna wazi kabisa kwamba ili mradi mapenzi yazidi kuwa moto moto kwa upande wake yeye Mimi Mars na mtu mzima Marioo. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa Marioo, na zimekuwa akitoa hit song mwanzo mwisho. Katika mwaka jana ametoa hit song ya Bia Tamu, mwaka huu ametoa pia nyimbo hii ya Amoru na imekuwa ni hit song katika mwaka huu ama katika mwezi huu wa kwanza katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Kwa upande mzima wa YouTube nyimbo hii inafanya vizuri kweli kweli, ukizingatia kwamba imeachiwa wiki tatu nyuma ndani ya mwezi huu wa kwanza na ni takriban views 749,000 katika mtandao wa YouTube na imeshika namba 10 on trending katika zina trend katika mtandao wa YouTube kwa upande mzima wa music. Bwana, hili sio jambo dogo, linaonyesha wazi kabisa kwamba 10 bora ya zinazotrend mziki wa hapa Bongo nyumbani Tanzania katika upande mzima wa YouTube, basi nyimbo hii ndio imefunga dimba kwa upande zinazotrend kwa upande mzima wa YouTube kwa nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, ukizingatia kwamba Marioo katika upande wa Tanzania anafanya vizuri kweli kweli, na pia vile vile katika nchi zile tofauti tofauti za Afrika Magharibi anafanya vizuri kweli kweli, ukizingatia kwamba nyimbo yake hiyo ndio imeshika namba 1 katika upande mzima wa TikTok na namba 2 katika upande mzima wa Shazam. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba mwaka 2022 umekuwa ni mwaka bora kweli kweli kwa upande mzima wa Tanzania na upande mzima wa wanamuziki wanaopatikana katika nchi ya Tanzania, kwamba wanajaribu kupush game la Bongo Flava liweze kufika mbali zaidi na liweze kuleta manufaa katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha tu comment yako swala hili, tuambie kwamba wewe unadhani wakitoka wasanii wakubwa hawa watatu Alikiba, Harmonize na mtu mzima Diamondplatnumz, anafuata ni nani? Anafuata Marioo ama anafuata Mbosso ama anafuata nani? Dondosha comment yako sisi kupitia, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.